Popote pale ulipo, kama una shilingi 500 kwenye simu yako, jaribu bahati yako leo kwa zile namba zako tatu za bahati, namba zako tatu ambazo unaziaminia kupitia Tatu Mzuka Play and Win. Cheza na ushinde. Unapocheza Tatu Mzuka na kushinda, Tanzania pia nayo inashinda. Kama unatumia Airtel au Tigo, option ya kwanza ni ya kuchagua kulipa bill. Kama unatumia Vodacom, option ya kwanza ni kulipa kwa M-Pesa, alafu unaweka namba ya kumbukumbu ambayo watakwambia uweke, ambayo ni 555111, alafu unakwenda kuchagua zile namba zako tatu za bahati. Inaweza kuwa ni 117 bila kuacha pale nafasi katikati, unaandika tu 117, alafu unaandika EATV, alafu moja kwa moja unaenda kuchagua kiasi cha pesa ambacho ungependa kucheza. Cheza mara nyingi uwezavyo, cheza kwa pesa nyingi mara nyingi uwezavyo, ili ushinde pesa nyingi zaidi. Play and win. Lakini nakumbusha kwamba kila Jumapili pia kuna Mzuka Jackpot ambao watu wanashinda mamilioni ya pesa. Asante sana kwa Coca-Cola na mashavu ambao wananipa toka 2017 mpaka 2018 kupitia ENEWZ ya EastAfricaTV. Onja msisimuko wa Coca-Cola. Bana, usipitwe na story kubwa. Q Chief, Q Chillah anajiandaa kuacha kabisa kufanya Bongo Flava.
Kuna uwezekano wa mimi kuachana na Bongo Flava na kufanya mziki wenye umri wangu na hadhi yangu.
Lakini pia Dulla Makabila kutoka kwenye muziki wa Singeli anasema kwamba hataki muziki wake na maisha yake atawaliwe na maisha ya mapenzi mwaka 2018.
Sasa hivi una bebi mpya?
Hapana. Hapana, mimi niko single.
Stay tuned for that kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Leo kutoka kwenye KKM, kutoka katika mitandao tunayo video ya mahojiano ambayo nilifanya na msanii maarufu lakini pia video queen maarufu kwa sasa Tanzania, namzungumzia Pretty Kind ambaye hivi karibuni alifungiwa kujihusisha na masuala ya sanaa kwa miezi 6 kwenye Friday Night Live. Miongoni mwa issues ambazo alizungumza wakati huo ni kwamba alikuwa hawezi kukubali kuhongwa 100,000 na kijana yeyote ambaye labda alikuwa anamtaka kimapenzi hapa Tanzania. Akawa akilaumu na kusema kwamba vijana wa kibongo bwana eti anataka kuongea 100,000. Anyway, Pretty Kind amekuwa maarufu sana toka ametangazwa rasmi kufungiwa kufanya sanaa kwa miezi 6, na hii video imetrend sana, watu wakiongea wakisema kwamba wewe juzi kati tumekuona pale BASATA ulikuwa unalia unatubutubu kwamba unafungiwa mziki, lakini ushawahi kusema kwamba hata laki ukubali kuhongwa. Sasa hivi utapata wapi pesa na issue zingine kama hizo? Ila mimi namuhurumia huyo boyfriend ambaye atangoa ile bebe sasa hivi, kama huyo boyfriend ambaye anamfuata sasa hivi Pretty Kind, zile pesa zote ambazo baby mama alikuwa anategemea alipwe ndani ya miezi 6 kwenye hizi show, mshikaji atakuwa anazifidia yeye kila weekend, mshikaji atakuwa anaumia.
Yaani cha kwanza mimi sijui nisemeje kwa sababu sina boyfriend, na kinachofanya siwe na boyfriend kwa sababu yani wanaume wa Kitanzania kiukweli yani
Hey. Waambie wakusikie, maana mimi nimeshachoka kusema humu ndani.
hawajui kuhonga cha kwanza, yani hawajui kuhonga.
Hawajui kuhonga.
Mtu atakuonga laki, sasa unanionga laki naifanyia nini? Kwa sababu tukiwa niende saluni siwezi. So
Subiri. Hey, hili ni tatizo.
sipendi kuhongwa.
Laki, unajua sasa hivi hali ngumu, kwa laki hela nyingi sana.
Sasa unanionga laki naifanyia nini kwa mfano? Siwezi kwenda saluni, siwezi kufanya kitu chochote na hiyo laki. Yeah, nitafanyia nini? Nywele yenyewe sio laki. Makeup yenyewe ninavyovaa mavazi yangu chini mpaka juu, yani sipendi tu yani, ndio maana niko single.
But anyway, kwenye ENEWZ Shortback ni Young Killer Eric Msodoki. One time Young Killer alishawahi kuthubutu kusema kwamba anasikia sikia sana watu wanasema kwamba Joh Makini anabebwa, mpaka yeye mwenyewe ameanza kuamini kwamba ni kweli. Of course kauli hiyo ilizua utata kidogo katika kwenye dunia ya hip hop Tanzania, but mwisho wa siku likaja likapotea. Story ilikuwa ni kubwa tunayo leo kwenye ENEWZ Shortback.
Kila Mwanza Mwanza ndo kwake. Yeah, aka ndim, yani uchachu wangu ndo tamu bongo, sio hip hop. Ya bongo kisingeli, wanasema Joe anabebwa mpaka naisi ni ukweli. Wanasema Joe anabebwa mpaka naisi ni ukweli. Wanasema Joe anabebwa mpaka naisi ni ukweli.
Wanasema Joe anabebwa mpaka na hisi ni ukweli. Itakumbukwa kama kauli nzito ya Young Killer kutoamini kuwa Joh Makini anapata heshima kwa kazi bora, bali ni rapa anayebebwa sana na media kufika alipo. Ulikuwa ni mstari wa pili katika vesi ya pili ya wimbo wa Young Killer Sinaga Swaga, kauli iliyozua gumzo, wengi wakimshangaa Young Killer kuwa na hofu na uwezo wa Joh Makini, wakati Joh Makini anaaminika kuwa katika kilele cha listi ya marapa wakali Bongo.
Wanasema Joe anabebwa mpaka naisi ni ukweli. Wanasema Joe anabebwa mpaka naisi ni ukweli. Wanasema Joe anabebwa mpaka naisi ni ukweli.
Lakini siku kama leo Januari 10 mwaka 2017, Young Killer Msodoki alitia msumari juu ya kauli yake mbele ya kamera ya ENEWZ. Alifunguka kuwa yeye amesema tetesi iliyo maarufu mtaani ikiwa ni malalamiko ya wasanii wengi, akimtolea mfano Chidi Benz kuwa alishawahi kusema hilo. Joh Makini hakuchukizwa wala kustushwa na diss hii na hakutaka kuongelea lolote kumjibu Young Killer, huku akisema huwa sitoi nafasi kwenye vitu vya kipuuzi na vipaga tu mgongo na naendelea na mambo yangu ya msingi. Lakini G Nako na Nikki wa Pili walionyesha kukerwa na Young Killer, wakiamini anataka kufuta historia ya makubwa yaliyofanywa na Joh Makini katika muziki wa rap. Hata hivyo, baadaye Young Killer alisisitiza kuwa alichokisema kwenye wimbo wake ni fununu anazozisikia mitaani, lakini kiukweli anajua uwezo wa Joh Makini na Joh Makini yuko kwenye orodha ya marapa watatu bora zaidi anaowakubali. Japo alipotoa remix ya Sinaga Swaga hakuwaacha salama G Nako na Nikki wa Pili ambao walionyesha kukerwa naye na akawachapa hivi.
Webi show nani kwake yeye? Unachukia nimemdisi Joe kuliko hata alivyochukia yeye. Naona umetumwa eh? Basi utambue miso kinyonge na Mwanza mnirudisha takwa kafala la ng'ombe. Webi show nani kwake yeye? Unachukia nimemdisi Joe kuliko hata alivyochukia yeye. Naona umetumwa eh? Basi utambue miso kinyonge na Mwanza mnirudisha takwa kafala la ng'ombe.
Hii ni ENEWZ Short Back, Jamal the Point 5.
Piga mitungi mwendo wa ganja na sato, na ukininukuu vibaya ni wewe na Mungu wako, ndo naishia hapo.
Yes, bana, tuendelee na ENEWZ ya EastAfricaTV. Tuko pale muda huu na Coca-Cola. Feel good and feel amazing. You on top of the world. Onja msisimuko wa Coca-Cola. Abubakar Katwila, Q Chief, best male vocalist Tanzania. Bana, Q Chief ana mpango wa kuacha au naweza nikathubutu kusema kustaafu kabisa kufanya Bongo Flava. Q Chief anasema kwamba ana mpango wa kuanza kufanya muziki ambao unaendana na umri wake, na muziki ambao anataka kuufanya ni muziki wa raga. Nikufahamishe kwamba Q Chief ni msanii ambaye anaweza kaimba muziki wote ambao anajisikia kuimba. He's very talented. Kwa akiamua kuweka akili yake na kusema bana, mimi nafanya muziki huu, basi ndio muziki huo ambao atafanya. So for that, labda naweza nikampa salute ya mapema sana Q Chief. At the same time, kuhusiana na ule mpango wake wa kuoa, anasema anaweka mambo yake sawa, hatuwezi kujua. Kwa sasa anatembea kama bwana harusi mtarajiwa, so maybe mwaka 2018 atayamaliza hayo mambo.
Haya ni makosa na mapungufu ambayo huwa nayafanyia kazi ya mwaka 2017. Ndio maana sikutoka mimi out ile siku. Nimelala saa 2, nimetenga muda mzuri sana wa kutafakari. Kipi ninachosherekea? Kwa nini? Nina sababu gani ya kusherekea? Nikajikuta mpumbavu, nikajikuta mwerevu kama nimekaa ndani na kufikiria nafanya nini mwaka huu. So kuna uwezekano wa mimi kuachana na Bongo Flava na kufanya mziki wenye umri wangu na hadhi yangu. Kwa hiyo mtu anayetaka kufanya kazi na Q Chief aelewe kwamba Q Chief ni mtu ambaye anataka kukaa meza moja na kina Davido, kina Wizzy na wasanii wengine wa duniani, because it's enough here. And from what I see, naona mwanga na nuru na kuonesha maajabu katika mwaka huu ambao naanza. So hata mfumo wa ngoma ambazo nitakuwa natumia ni dancehall. Is way too far from Bongo Flava. Sio sana kama inaingiliana, lakini inaingiliana. Lakini we try to make it home. Unajua tatia sindimba kidogo, tatia umasai kidogo, lakini all in all it's dancehall katika mature level. Kwa hiyo watu wamsubiri Q Chief katika level hizo.
Mina yetu tumetoka mbali, ananiita sweet, mina mwita hani. Mina yetu tumetoka mbali, ananiita sweet, mina mwita hani.
Kuna kipindi hupaswi kuwashirikisha watu kwenye matatizo yako, hata kama wana love, lakini unatakiwa kujipanga zaidi.
Harusi sio matatizo.
Ya, ni kweli ni jambo la kheri, lakini Januari hii sio vizuri kumgongea mtu kumwambia mimi naoa wakati mwanae inabidi aende St. Columbus ada milioni 3.5 per year. So I think I should try to arrange myself, and when it's ready we will talk about marriage, because you talk too much about marriage than my personal work. Unajua sasa unanitisha yani.
Kwa nini unalazimisha nioe haraka sana yani?
Ahadi yako 2018 tunafungua mwaka na ndoa.
No, I didn't say that. I said kwamba we are going to work hard and this is a blessing year, na faraja kubwa ambayo ninayo ni kuona kina Papii Kocha wametoka. Nashukuru sana IGP, nashukuru wa Tanzania. I see something. Naona mwaka wa matumaini kwa legends, na it's just a matter of working hard and I'm on it, I'm working on it, I'm working on my mistakes every day.
Tuendelee na ENEWZ ya EastAfricaTV. Msanii maarufu wa Singeli Dulla Makabila ambaye mwaka 2017 alizungumziwa sana kwenye vyombo vya habari kwa sababu ya drama zake za mahusiano ya mahusiano yake akiwa na wasanii kama wakina Asali, msanii maarufu wa filamu Tanzania Husna Sargent, umeona bana. So Dulla Makabila aliongelewa sana kimapenzi mwaka jana kuliko hata mziki wake. Mwaka huu Dulla Makabila anasema kwamba anabidi abadilike kidogo, hataki maisha yake yazungukwe sana na maisha yake ya mapenzi. Kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV anazungumza.
Baby zinatokea, sawa, baby zinatokea na mimi sishangai baby kutokea sana kwa upande wangu kutokana na jinsi ninavyojiweka. Sawa bwana, mimi sijiweke kisingeli. Unajua, mimi sijiweki kisingeli hata kidogo, japokuwa naimba muziki huu, lakini mara nyingi wasanii wa singeli wanajulikana ni watu ambao wapo rafu, yani hilo halinaga ubishi. Sawa, yani umekubali umekataa, kwa hivyo. Lakini mimi zama kwangu nimeivunja na ndio kitu ambacho kesho tunapingana nacho. Umeona? Kwa hata bebe zikiniona lazima zidate. Umeona? Alafu kingine mimi sivuti bangi, sivuti sigara, sinywi pombe. Kwa hiyo lazima nidondoke huko yani.
Sasa hivi wifi yetu mpya ambaye tunayo ukiachilia mbali Husna ambaye taarifa tulizonazo ni kwamba mmeachana rasmi, ni nani?
Yani Tina, kwa muda huu yani siwezi kuzungumzia sana masuala ya mahusiano, umeona? Ila kikubwa tu nahitaji mashabiki wangu watambue kwamba nimejipanga vipi kwa mwaka huu. Umeona? Kwa sababu swala zima la mahusiano limenifanya 2007 nikaandikwa vibaya, CV yangu ilichafuka kwa kiasi fulani. Kwa hiyo naamini kabisa kuna baadhi ya mashabiki niliwapoteza kutokana na hizi skendo za wanawake. Huyu anasema hiki, mara huyu ana mimba, mara huyu ana hivi, mara katoa mimba. Kwa hiyo vitu vingi viliendelea. Kwa mimi binafsi yangu kwa muda huu yani mapenzi nimeweka pembeni kwanza. Sawa, nataka nifanye kwanza muziki na vile ambavyo nimepanga kuvifanya kwa mwaka huu.
Ni kweli kwamba kuna bebi mpya ambaye ulipanda naye stejini mara ya mwisho au show yako ya mwisho ambayo ulifanya Mtwara, ambaye alipelekea kwamba wewe ulivyorudi tu Bongo ukafuta picha zote za Husna kwenye Instagram yako? Mimi nataka kufahamu huyu mwanadada ni nani, lakini pia kwa nini umefuta picha zote za Husna kwenye Instagram yako?
Yani swala zima la kufuta picha, picha zilifutwa muda, sawa. Babu hata mwenyewe pia Husna alikuwa alinipigia simu, sawa. Na tukaonana, akanimind kuhusiana na kufuta picha, lakini mimi nikamwambia kwamba bwana kuna vitu nataka niviweke sawa, umeona bwana. Ili mimi sidhani kama ni tatizo kwa upande wangu. Lakini watu wengi walikuwa wananiuliza kwa nini umefuta picha, kwa nini umefuta picha, lakini hakukuwa na chochote kibaya ambacho kinaendelea, umeona. Na swala la kwenda kama na watu kwenda mkoani, mimi mara nyingi naendaga na watu mkoani kama company, umeona. Tunatokaga magrupu tunaenda, tunafanya show, tunarudi. Sawa, ni hivyo yani.
Unaweza ukanithibitishia kwamba wewe na Husna bado ni wapenzi?
Yani ndio maana nikasemaje tena, kwa muda huu hivyo vitu nataka kwanza niviweke kidogo pending, sawa. Kuna vitu nataka nivifanye, then nitakuita, tutazungumza, nitakwambia kinachoendelea. Kama bwana kuna 1 2 3.
Maswali yangu haya yanayofuata nataka ujibu ndio au hapana. Sasa hivi una bebi mpya?
Hapana. Hapana, mimi niko single.
Mtu anaitwa Muna unamfahamu?
Ndio.
Ni nani yako?
Tena swali jingine. Tina, kwani maswali yote lazima ajibiwe? Moja moja unaruka bwana. Tuna swali jingine.
Wifi yetu mpya hiyo nimepitisha. Okay, wewe na Husna bado ni wapenzi?
Ndio Nimekwambiaje tena?
Nataka ndio au hapana, ndio makubaliano yetu.
Swali gumu bwana Tina, siwezi kujibu. Siwezi kujibu kwa muda huu.
Mara ya mwisho umeonana lini na Husna?
Kama wiki hivi sikumuona. Niliona naye wiki iliyopita. Kuna vitu vingi sana unafanya nijisikie hata kuongea ambavyo si vya kuongea kwenye media. Lakini kikubwa kabisa kwamba inabidi watu waelewe kwamba mimi kama nilivyosema, sasa hivi swala zima la mahusiano kwa upande wangu nimelisitisha. Na vitu vingi sana vya kufanya. Sana.
Sasa hivi Husna hayupo tena kwenye maisha yako. Nakumbuka uliniita ukaniambia, Tina, sasa hivi niko na Husna ndo mwanamke wa maisha yangu. Interview ambayo nilikufanyia mimi ENEWZ EastAfricaTV. Leo unaniambia kwamba mapenzi yako pembeni. Kwa maana kwamba Husna hayupo tena kwenye maisha yako, si ndio?
Tina, kila kitu kina sababu.
Ndo maana sitaki kuoa mpaka nijue. Mama kijua kabila ndo ntajua. Mkubwa Fella sitaki kuoa mpaka nijue. Chambuso kijua kabila ndo ntajua.
Onja msisimuko wa Coca-Cola popote pale ulipo. E bana, leo kwenye Cheche tumeingia mtaani na topic ambayo inahusu Nguza pamoja na Papii Kocha kurudi tena kuendelea kufanya muziki. Je, kutarudisha muziki wa dance kwenye chati yake Tanzania? Watu mtaani wamezungumza kwenye Cheche.
Mama yo yo, penzi wangu esea, niko wako sea.
Babu Seya pamoja na mwanae kutoka inaweza kusupport muziki wa dance ukasogea mbele, kwa sababu cha kwanza wao walikuwa ni watu maarufu tangia muda mrefu na wameishi gerezani kwa muda mrefu pia.
Kwa kutoka wao jela kurudisha juu itakuwa ni vigumu, kwa sababu mziki wanaoimba wao ni zilipendwa, yani tuseme ni mziki wa kizamani. Labda watakaokuwa wanasikiliza sana sana ni wazee wa zamani, kwa sisi vijana itakuwa ngumu kiukweli.
Wakijikita zaidi kwenye muziki wa dance, wanaweza kutuletea mambo makubwa na kufanya mapinduzi ambao kipindi kirefu muziki wa dance ulikuwa umekufa. Wanaweza kufufua na kuleta makubwa katika tasnia nzima ya muziki wa dance.
Changamoto walizopata kule wakaziingiza kuzungumza kwa design ya muziki, maana muziki ni sanaa na sanaa hufikisha ujumbe mbali zaidi. Kwa hiyo itasaidia na itasupport na vijana wajue kwamba kipaji hakifi.
Bana, asante sana kwako ambaye umefuatilia ENEWZ ya EastAfricaTV popote pale ulipo. Kama una shilingi 500 kwenye simu yako, jaribu bahati yako leo kwa zile namba zako tatu za bahati, namba zako tatu ambazo unaziaminia kupitia Tatu Mzuka Play and Win. Cheza na ushinde. Unapocheza Tatu Mzuka na kushinda, Tanzania pia nayo inashinda. Kama unatumia Airtel au Tigo, option ya kwanza ni ya kuchagua kulipa bill. Kama unatumia Vodacom, option ya kwanza ni kulipa kwa M-Pesa, alafu unaweka namba ya kumbukumbu ambayo watakwambia uweke, ambayo ni 555111, alafu unakwenda kuchagua zile namba zako tatu za bahati. Inaweza kuwa ni 117 bila kuacha pale nafasi katikati, unaandika tu 117 alafu unaandika EATV, alafu moja kwa moja unaenda kuchagua kiasi cha pesa ambacho ungependa kucheza. Cheza mara nyingi uwezavyo, cheza kwa pesa nyingi mara nyingi uwezavyo ili ushinde pesa nyingi zaidi. Play and win. Lakini nakumbusha kwamba kila Jumapili pia kuna Mzuka Jackpot ambao watu wanashinda mamilioni ya pesa. Asante sana kwa Coca-Cola na mashavu ambao wananipa toka 2017 mpaka 2018 kupitia ENEWZ ya EastAfricaTV. Onja msisimuko wa Coca-Cola. Mimi naitwa Sam Misago. Zile picha na video ambazo umezituma kwa ajili ya Hala 5, endelea kuzituma pia. Unafanya mkono wako hivi, unatuma Hala 5. Nashukuru sana kufanya hivyo. Check me out pia I'm on Instagram at Sam Misago, pia Facebook, facebook.com/eatv.tv. We on Twitter kupitia EastAfricaTV. I'm out yo.
Hello my beautiful people, karibuni sana kwenye Hello 5 kupitia EastAfricaTV. Eh bwana, huyu hapa ameanza kwa kusema hello, mimi namwambia hi. Anaitwa Salaha, yuko pande za Green City Mbeya. Anasema yuko na mdau wake hapa Proches. Hello 5 kwa wanawe wote Galanosi Secondary School. Alright bwana, huyu hapa anaanza kwa kusema mwite Emmanuel Michael Wandela, yuko na mama watoto wake. Wanasema Hello 5 kwa watu wote ambao wanaangalia ENEWZ kwa sasa. Asante sana. Huyu hapa ameanza kwa kusema Hello 5, anaitwa Boniface Shai, yuko Mbozi Songwe, anatokea familia ya mzee Alois. Heri Christmas na mwaka mpya, anawapenda sana. Oh, heri mwaka mpya, tushapita Christmas, right?
E-News.